Wakenya bado wasubiri kutangaziwa mshindi wa kiti cha urais. Idara ya haki ya Marekani yaiomba mahakama ya Florida kuweka wazi dondoo za hati ya upekuzi ambayo iliwaruhusu maafisa wa FBI kupekua makazi ya rais wa zamani Donald Trump. Na utamsikia James Mamboleo ambaye ndoto yake ya kuwa mbunge kupitia siasa za ushindani iligonga mwamba, akieleza masuala ya msingi ya kuzingatia kabla na baada ya kugombea nafasi za kisiasa. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za dunia na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam, Tanzania.
Nam, shukran Martha Saranga. Raia nchini Kenya wameendelea kuwa na shauku kutaka kujua nani atakuwa mrithi wa rais wa sasa Uhuru Kenyatta baada ya uchaguzi mkuu wa siku ya Jumanne. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi IEBC Wafula Chebukati jana alianza kutoa matokeo jumla ya nafasi ya urais kutoka majimbo zaidi ya 290. Ushindani mkali hata hivyo umeendelea kushuhudiwa kati ya makamu wa rais William Ruto kutoka chama cha United Democratic Alliance UDA na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutoka chama cha Azimio. Mwanasheria mkuu wa Marekani ameomba mahakama ya Florida kuweka wazi dondoo za hati iliyowaruhusu maofisa wa shirika la upelelezi nchini humo la FBI kufanya upekuzi katika makazi ya rais huyo wa zamani Donald Trump. Merrick Garland alithibitisha kwamba yeye binafsi aliidhinisha upekuzi huo na kusema kupatikana kwa nyaraka hizo kuna maslahi ya umma. Bwana Trump ambaye ana nakala ya hati hiyo ana mpaka siku ya Ijumaa mchana kupinga ombi hilo. Hata hivyo, yeye na washirika wake wamelaani upekuzi katika nyumba yake huko Mar-a-Lago na kusema ulichochewa kisiasa. Upekuzi huo ulikuwa sehemu ya uchunguzi iwapo Bwana Trump alichukua nyaraka za siri alipoondoka ikulu ya White House. Mamia ya wazima moto kutoka nchi nyingine saba za Umoja wa Ulaya wanajiunga na juhudi za kupambana na moto mkubwa kusini magharibi mwa Ufaransa. Italia, Ugiriki na Sweden zimetuma ndege zake wakati wazima moto 1,000 wa Ufaransa wakiendelea kujaribu kudhibiti moto huo katika eneo la Gironde. Ufaransa inakabiliwa na joto kali pamoja na ukame wa muda mrefu. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amekutana na familia za abiria waliotekwa nyara katika shambulio la treni iliyokuwa ikitoka jimbo la Abuja kwenda Kaduna. Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Buhari kukutana na ndugu hao katika kipindi cha miezi 5 tangu watu wenye silaha walipovamia treni hiyo iliyokuwa ikielekea mji wa kaskazini wa Kaduna, kulipua njia ya reli na kuwateka nyara abiria wasiopungua 60 huku wengine 8 wakiuawa kwa kupigwa risasi. Zaidi na Lizi Masinga.
Akitoa salamu za pole kwa wawakilishi wa familia za mateka hao siku ya Alhamisi, Rais Buhari alisema kuwa vyombo vya usalama vinatafuta njia ya kuwaokoa wahanga wa utekaji nyara na kusema kwamba shauku yake kubwa ni kuona kila mmoja akiachiliwa salama bila kujeruhiwa. Hivi karibuni jamaa za waathiriwa wa utekaji nyara walikuwa wameanza maandamano mjini Abuja wakiitaka serikali.
Wa polisi ulioratibiwa ulifanyika katika mikoa 6 huku wote waliokamatwa wakitarajiwa kufikishwa katika mahakama moja leo Ijumaa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Skola Kisanga akiwa Dar es Salaam. Unasikiliza Amka na BBC, makala inayoangazia uchaguzi mkuu nchini Kenya. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia redio wetu wa shirika mbalimbali na vilevile yako kwenye mtandao wetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Unaweza kuandika ujumbe wako hapo nami nitafurahi kusoma hapo baadaye. Mimi ni Martha Saranga nikiwa studio za Nairobi. Mbali ya kuwasikia waandishi wa BBC waliopiga kambi katika maeneo mbalimbali nchini Kenya, tutakuwa tukiungana na wakili Joy Midivo, mtaalamu wa sheria kutoka nchini Kenya, kutathmini masuala kadhaa yanayochomoza wakati huu matokeo yakiendelea kusubiriwa nchini Kenya. Karibu msikilizaji. Matokeo bado yanaendelea kupokelewa katika kituo cha kitaifa cha kupokea na kutangaza Bomas jijini Nairobi, huku macho na masikio ya Kenya yakielekezwa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati. Asilimia 65.4 ya wapiga kura milioni 22.1 nchini Kenya walijitokeza kupiga kura hiyo Agasti 9. Makadirio ya awali yanaonyesha kupungua kwa wapiga kura kutoka mwaka 2017 ambapo asilimia 80 ya wapiga kura milioni 19 waliojiandikisha walijitokeza kupiga kura. Matokeo ya muda yanaonyesha kuwa kinyang'anyiro kikali cha urais ni kati ya wawaniaji wawili, mwanasiasa mkongwe Raila Odinga na naibu rais William Ruto. Sasa tunaungana na Richard Kagoe ambaye amekuwa IEBC akifuatilia utoaji wa taarifa katika ukumbi wa Bomas. Kagoe, habari za asubuhi, na tufahamishe hali iko vipi kwa ujumla nchini Kenya?
Kumekuwa na ile hali ya wasiwasi kiasi kwa sababu Watu wamekuwa wakisubiri sana matokeo ya uchaguzi, na sasa tunaangalia tumeingia siku kama ya tatu tangu watu wapige kura, lakini nimekuwa nikifuatilia shughuli ya kuthibitisha fomu za matokeo hapa IER katika ukumbi wa Bomas. Shughuli inaendelea vizuri, na pia tumekuwa tukitazama kwamba wale wamekuwa wakisimamia shughuli ya uchaguzi kutoka maeneo tofauti tofauti Kenya wamekuwa wakifika hapa katika ukumbi wa Bomas. Tumemsikiza mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Bwana Wafula Chebukati akisema kwamba wako na mpangilio ya kuweza kuongeza daftari za kushughulikia hiyo kazi ya kuthibitisha fomu ili kuweza kuwezesha hiyo shughuli kuendelea haraka, na ameomba Wakenya waweze kuwa na subra kiasi, kwa sababu amesema lazima afuatilie sheria anayosema lazima fomu zote za matokeo lazima zithibitishwe. Kando na hayo, ameweza kutangaza matokeo kutoka maeneo bunge 6 mwendo wa saa 6 usiku, na pia akasema kwamba shughuli ya kama majumba za habari zimekuwa zikifanya ile shughuli ya kuweza kuripoti matokeo, lakini sio kusema kwamba hiyo ndio matokeo rasmi. Wamesema kwamba wanahabari wanafanya ile shughuli kwa wajibu ya kuripoti tu peke yake. Hivyo sasa tunasubiri kuweza kuona kama kutakuwa na pengine ile shughuli imeharakishwa leo na kwamba utaweza kuwa na taarifa pengine mwendo kama wa saa 7 hivi mchana ama saa 6 ama saa 5 asubuhi.
We also allowed candidates to do their own tallying, and the tallying by candidates is for their own consumption and to assist the agents in carrying out the exercise we are doing here of verifying the results.
Tuliwaruhusu wagombea kufanya majumuisho yao ya kura, na majumuisho ya wagombea ni kwa ajili ya matumizi yao na kuwasaidia mawakala kutekeleza majukumu yao katika kazi tunayoifanya hapa ya kuhakiki matokeo.
The candidates cannot and should not attempt to declare themselves using their own verified results.
Wagombea hawawezi na hawapaswi kujaribu kujitangazia ushindi kwa kutumia matokeo walioyahakiki. Hiyo ni kazi ya tume, na kwa wagombea wa urais hiyo ni kazi ya msimamizi wa uchaguzi kitaifa.
That's the work of the commission, and for presidential candidates, that's the work of the National Returning Officer. So that needs to be made very, very clear.
Hilo linapaswa kuwekwa bayana kabisa.
Kagoi, kumekuwa na tetesi za malalamiko kutoka kwa baadhi ya vyama wakilalamikia baadhi ya matokeo. Labda IEBC imetamka lolote kuhusu madai ya vyama kwa kifupi kabisa?
Kulikuwa na madai, lakini kwamba IEBC inasema kama kuna dai yoyote polisi pia watakuwa wakishughulika kuweza kufanya uchunguzi, na amesema kwamba watu watulie na kama kutakuwa na pengine tetezi zozote wafate sheria.
Naam, shukran. Richard Kagoe ni mwandishi wa BBC ambaye amekuwa akifuatilia utoaji wa taarifa katika ukumbi wa Bomas. Na kama nilivyokujuza msikilizaji, kuangazia hali ya mambo kwa kina, naungana na wakili Joy Mdivo, mtaalamu wa sheria kutoka nchini Kenya, akiwa hapa jijini Nairobi. Joy, hadi kufikia sasa, nini maoni yako kuhusu mwenendo wa IEBC katika uhesabuji na utoaji wa matokeo ya kura?
Asante sana kwa kunialika katika show yako.
Naam.
Vile Richard alivyosema, Kenya tumekuwa na hali ya taharuki kidogo tu, kwa sababu si taharuki, ni tumbo joto, kwa sababu ya muda ambao umetumika tangu tupige kura hadi wa sasa. Ndio unaona Chebukati ameanza kuzungumzia Kenya akiwapatia sasa matokeo rasmi. Maanake kumekuwa na matokeo, lakini matokeo hayo yamekuwa ya wewe ndo uelewe ni nini unatarajia, lakini matokeo rasmi sasa ndio yameanza kutoka, na tumeona baadhi ya vyama vya kisiasa vikianza kuleta kuuliza maswali, na hili ni jambo ambalo tumelizoea kwa sababu na kwa mujibu wa sheria tumeshajitayarisha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo naona kwamba siku zijazo, leo na kesho, itakuwa siku muhimu sana katika uchaguzi, kwa sababu sasa tutaanza kubaini ni kura ngapi ambazo zimeidhinishwa kuwa halali na zimehesabiwa na kujumlishwa.
Naam. Sasa Joy, kwa kifupi tu, kikatiba wana siku 7 kabla ya kutangaza matokeo rasmi. Unadhani wanaweza kukamilisha ndani ya muda huo?
Naam, nikiangalia kwa mtazamo wangu naona kama kesho asubuhi, Jumamosi asubuhi, Chebukati atakuwa katika mahali pazuri sana pa kubashiri ni njia gani ambayo uchaguzi unaenda, kwa sababu anavyoendelea kutoa maoni polepole polepole, Wakenya wakijumlisha, wakilinganisha na zile zao ambazo wamekuwa wakijumlisha, basi tutakuwa na matokeo. Kwa hivyo siku 7 ni nyingi mno, naona kama atawahi, kwa sababu siku 7 zinaanza kura ya mwisho ilipopigwa, na kura ya mwisho ilipigwa Eldas
Naam. Naam.
tarehe 10 ilikuwa. Kwa hivyo hadi tarehe 17 Chebukati anayo.
Naam, Joy, asante sana na tutarudi kwako tena, tugeukie katika eneo jingine. Asante sana wakili Joy Mdivo, mtaalamu wa sheria, tutakuwa naye tena hapo baadaye. Kama ulivyosikia kutoka ukumbi wa kutolea matokeo ya urais maarufu Bomas mjini Nairobi, mambo yanavyoendelea. Tujielekeze katika kaunti ya Kisumu kwa Roncliffe Odit. Ni eneo ambalo mgombea urais wa muungano wa Azimio Raila Odinga ana